Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah haka hamdan. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo mwanzo kabisa tunaanza na kipindi chetu Akhera Yetu. Vipi tuitafute akhera? Katika kipindi hiki tutasoma mambo mengi tena mazuri yenye faida. Kwa hiyo tuwe pamoja katika kipindi chetu hichi Akhera Yetu, ambacho kitakuwa kinapita kila siku ya Ijumaa on Friday kwenye Aisha Media muda baada ya swala ya Jumaa. Kwa hiyo ndugu zangu vipenzi, tuwe pamoja katika kipindi chetu hichi kizuri sana ambacho kitaiboresha imani yako na kumjua Allah subhana wa ta'ala. Kwa hiyo tunataka kuanza kabisa kipindi chetu hichi. Nafikiri kila mwanadamu anajua lengo ambalo limemleta duniani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu kwa sababu moja tu, kuniabudu. Kumbe tumekuja kwa sababu, ndugu zanguni, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ili aone nani mbora kati yetu, nani ambaye ameheshimu kile alichomtuma nacho duniani, nani ambaye atafanya vizuri kati yetu, nani ambaye atapata pointi nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi binadamu tumeletwa duniani kana kwamba mtoto yupo shule anasubiri angalie mtihani atakaofanya atapata pointi ngapi. Na sisi hivyo hivyo tumeletwa duniani tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye yale aliyoamrisha, tukaacha yale aliyokataza, au ni nani mbora kati yetu aliyofanya vizuri ili aweze kumpa malipo makubwa sana na yenye kupendeza, na si mengine isipokuwa ni kuipata jannat. Allahu akbar, kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ina vitu vizuri vyote vimepambiwa mle ndani. Hilo tutalifikia, lakini hapa nataka kuonesha tu lengo la sisi kuumbwa. Kwanza ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya yale aliyoamrisha na kuacha yale aliyokataza. Ndugu yangu unayenisikia ulipo hivi, na wewe unafanya hivyo, unafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na unaacha yale aliyokataza. Kama unafanya hivyo, basi umemheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, pia umehofu adhabu yake, na ndiye maana unaenda kwa kile ambacho amekuletea duniani, ambacho ni nini? Ibada. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ndiye sababu katuletea kifo. Sababu ya kuleta kifo ni kutuzindua, tuzinduke, tujue hapa duniani sisi ni wasafiri, lakini safari yetu haijaisha bado. Tunaondoka, tunaenda pale ambapo safari yetu itaishia, na huko ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama kifo kikuweza kuzindua ndugu yangu, basi umeangukia pua, sababu hii ni kitu tosha cha kufanya akili yako ibainishe, itafakari, ijifikiri kifo. Na licha ya hivyo, Mwenyezi Mungu kwa huruma wake, maana yeye ni Ar-Rahman, mwenye huruma wake, mwenye mapenzi kwa waja wake, katushushia mitume watukufu kuanzia Nabii Adam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wamekuja kuamrisha mema na kukataza mabaya, kutuhofisha moto wa Jahannam na kutupendesha pepo yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwana wa Adamu, unafikiria nini? Hii kipindi ni akhira yetu. Tutaitafutaje akhira yetu? Leo tunazungumzia introduction, kuzindua ama kuonesha mambo gani ambayo tutayazungumzia kwenye kipindi chetu hichi kizuri, akhira yetu. Ndipo tutaanza kuchambua yale ambayo Mwenyezi Mungu atuamrisha tufanye, yale aliyotukataza, tumesimama kama watu gani duniani, tunajifikiri nini, kesho tutakapoondoka tumejiandaa vipi na safari yetu ya umauti, tutajibu nini mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, tunaishi vipi hapa duniani, maisha gani ambayo tumeyachukua, maisha ya Kiislamu, mila tu Islamia, au ni maisha tu ya kidunia? Tumeipenda dunia sana tukaisahau akhera, au tuko katika akhera tukaipa dunia mgongo? Vyote hivyo tutavijua katika kipindi chetu hichi akhera yetu. Ila neno tu moja ambalo nataka kuachia ndugu zangu, tujue tu kwamba maisha ya Muislamu yote yote, nikimaanisha kuanzia miaka 7 mpaka atakapokufa ni ibada.
Maisha yetu yote ni ibada. Ndiye lengo na madhumuni ya Mwenyezi Mungu kutuleta hapa duniani, kufanya ibada, kumtukuza Allah, kumnyenyekea Allah, kumheshimu Allah. Na hayo tutakuja kuyazungumzia kipindi kijacho. Nini hii ibada tunaizungumzia? Tumwabudu vipi Mola wetu ili tuweze kupata njia iliyokuwa nzuri. Aidha Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza katika siratul mustaqim, njia ambayo iliyonyooka, siratan sawia, njia iliyokuwa nzuri, tuweze kufika mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa salama salimin. Kwa hiyo leo ni kuwakaribisheni katika kipindi hichi na kuambieni kwamba kila Ijumaa kitakuwa kinapita na mada itakayokuja ni ibada, tumwabuduje Mola wetu na ibada ziko aina ngapi? Kwa hiyo tutakijua katika kipindi kifuatacho. Ni hayo tu kwa siku ya leo. Mko pamoja na Ustazati Aisha Ali kwenye kipindi hichi. Masalamu.